All right, welcome again to another tutorial of the topic complex number. Let us solve this one example there. Anasema use Euler's formula to deduce that cos of negative z is sana cos of z. So sisi tunajua kwamba cos ya theta ni sawa na e power I theta jumlisha e power negative I theta over 2. So let's say umepewa cos ya negative z, maana itakuwa e power I negative z, si ndio? Theta yetu ni negative z jumlisha e power negative I, theta yetu ni negative z. Kwa hiyo inakuwa over 2. Kwa hiyo itakuwa ni e power negative iz, wakati hiyo ya pili e power positive iz. Kwa hiyo ukizi interchange inakuwa tu ni e power iz jumlisha e power negative iz over 2. So cos of negative z ni sawa na huyu, lakini huyu si sawa na cos z. Yeah, hence proved hapo. Part A imeisha hivyo. Yeah. Let's now see part B. Part B anasema sin cos square z plus sin square z sana 1. So sisi tunajua kwamba cos ya z itakuwa ni e power iz jumlisha e power negative iz over 2 over 2. So if I square both side, huku nitapata cos square z, hapa nitapata e power 2iz, si ndio? Jumlisha 2 jumlisha e power negative 2iz, kisquare hiyo numerator over kisquare denominator napata nini? 4. Sasa sin z yenyewe, sin z ni sawa na nini? Ni sawa na e power iz minus e power negative iz over 2i. So in the previous tutorial. So sin square z, sasa if I square both side, tapata e power 2iz minus 2 plus e power negative 2iz, all of this over what? 4. Ha, over 4 nimesahau hii I squared over 4 times negative 1. Da, kidogo ni sawa. So sin square z sasa itakuwa sasa hii negative nikiapply kujuu itakuwa ni negative e power 2iz jumlisha 2 minus e power negative 2iz over nini? Over 4. Yes, hapo sawa. So sasa nikichukua huyu cos square z jumlisha sin square z itakuwa sasa na hiyo e power 2iz plus 2 plus e power negative 2iz over 4 jumlisha hii ni negative e, hii itakuwa negative 2iz plus 2 minus e power negative 2iz, all of this over what? Over 4. So they have the same denominator, kwa hiyo we just add the numerators. So the numerators ndo tuna huyo e power 2iz, tuna huyo 2, tuna huyo nani e power negative 2iz. So najumlisha na huyu negative e negative 2iz. Hapa ilikuwa positive samani.
Hapa ilikuwa positive 2iz alafu plus 2 minus e power negative 2iz. So all of this now over 4. So huyu minus huyu ni 0 na huyu minus huyu ni 0. Kwa hiyo nabaki na 2 plus 2. So you can see that cos squared z jumlisha sin squared z sasa na 4 over 4 ambayo sasa na 1, si ndio? Hence proved hiyo. Yeah. So part B ndo hiyo ishakuwa proved. Part C sasa. Part C anasema prove that cos of u plus or minus v sasa na hiyo compound angle kwa kutumia Euler's formula. So kwa hii sasa tuanzie kwenye right hand side hii tuje kwenye left hand side. So hii itakuwa sasa na cos u ni sawa na e power iu jumlisha e power negative iu over 2. So times cos v, cos v ni e iv plus e power negative iv over 2. So hii ni cos u cos v. Sin u sin v ni e iu minus e negative iu over nini? Over 2i times e power iv minus e power negative iv over 2i. Okay, so tuzidishe numerator hapa peke yake na denominator peke yake. So nikichukua huyu wa kwanza e power iu times e power iv napata e power I u plus v. Huyu na huyu huku itakuwa jumlisha e power I u minus v. Huyu na huyu itakuwa ni e power negative I u minus v. Alafu mwisho itakuwa ni e power I negative I u plus v. Wakati huku chini 2 times 2 tunapata 4. Okay, so this is plus huku sasa huyu na huyu itakuwa ni hivyo hivyo e power I u jumlisha v. Alafu tutakuwa tuna negative e power I u minus v. Alafu tutakuwa tuna negative tena e power negative I u minus v, kwa sababu huyu na huyu ni negative. Alafu finally ni positive e power negative I u plus v. So 2 times 2 huku chini tunapata 4, wakati I times I tunapata negative 1. So ili kuiondoa hii negative 1 huku chini inabidi huku juu niweke hapa kwenye positive niweke negative, alafu kwenye negative niweke positive. So kwenye positive niweke negative. Hapo nime divide with negative 1 juu na chini. Kwa ndio imebaki hivyo. So huku chini tunabaki na 4. Alright, sasa tujumlishe hizi, manake this minus this is 0. Remember denominators zinafanana, kwa najumlisha tu numerators. Na this minus this is 0. So e power I u minus v jumlisha e power I u minus v unapata 2 e power I u minus v. Na hii e power negative I u minus v jumlisha e power negative I u minus v unapata 2 power I power negative I u minus v. So itakuwa hii ilikuwa ni cos u cos v jumlisha sin u sin v, tunapata ni 2 e power I u minus v plus 2 e power negative I u minus v. Sababu tumejumlisha zile, all of it over what? Over 4. So factor out 2, you get e power I u minus v plus e power negative I u minus v. All of this power what? Power 4. Kwa hiyo hapa by 2 is 1, by 2 is 2. So inakuwa ni e power I u minus v jumlisha e power negative I u minus v over nini? Over 2. So e power I theta plus e power negative I theta over 2 ni cos theta. Cos theta yetu ni u minus v, kwa hiyo tunapata ni cos of u minus v. So cos u cos v plus sin u sin v sana cos of u minus v, hence proved, eh? Si ndio? Lakini kwenye swali aliweka plus or minus, eh? So we have to do it also for minus. So let's do kwa hii hapa sasa, cos u cos v minus sin u sin v. So cos u ni e power iu jumlisha e power negative iu over 2. Cos v ni e power iv jumlisha e power negative iv over 2. So minus sin u ni e power iu minus e power negative iu, hii ni over 2i, alafu times sin v ni e power iv minus e power negative iv over 2i, si ndio? Hii ni negative, ni kaa vibaya hapa niandike vizuri, negative. Yeah, so ukizizidisha zote hizi kama tulivyofanya kule nyuma, unapata tu ni e I u plus v plus e I u minus v plus e power negative I u minus v plus e power negative I u plus v. Yes, so all of this now over 4. So minus, na huyu tulipata ni negative e power I ikuwa ni u plus v, si ndio? Alafu positive e power I u minus v, alafu tena positive e power negative I u minus v, alafu tukapata na negative e power negative I u plus v. All of this over nini? Over 4. So kama unakumbuka nisha take into account I square negative 1, nisha apply negative huku juu na nini. So kuna this time tuna minus. Kwa hiyo hii minus nikiingiza, niki open bracket, manake hapa itakuwa positive, hapa itakuwa negative, hapa pia itakuwa negative, hapa itakuwa positive. Kwa sababu hii silikuwa huyu wote minus huyu wote, kwa hiyo lazima open bracket. Ya denominators zinafanana, kwa hiyo huyu minus huyu ni 0 na huyu minus huyu ni 0. Tunabaki na hii e power I u plus v, ukijumlisha na mwenzake itakuwa 2 e power I u plus v. Na hii e power negative I u plus v ukijumlisha na mwenzake itakuwa 2 e power negative I u plus v. Kwa hiyo cos u cos v minus sin u sin v itakuwa sana 2 e power I u plus v, alafu jumlisha 2 e power negative I u plus v, all of this over what? Over 4. Na utoa 2 nje inakuwa 2, hii inakuwa ni e power I u plus v jumlisha e power negative I u plus v over nini? Over 4. So by 2 is 1, by 2 is 2. We get is e power I u plus v jumlisha e power negative I u plus v over what? Over 2, ambayo sasa na nini? Sana cos u plus v. Yeah, kwa hiyo ukiweka minus hapa inakuwa plus, ukiweka plus hapa inakuwa minus. Compound angle. So you can prove the compound angle formula by using Euler's formula. Let me say see you in the next tutorial.